Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa jina ninaitwa Abbas Masudi Malfedha, ni imamu katika kituo hiki ambacho tuliopo. Tuliweka azma kwamba tuandae kituo hiki kwa ajili ya kutengeneza kituo cha ibada, lakini pia pawe na mafunzo ya nasal kwa maana ya masomo ya awali, lakini pia kuwe kuna madarsi kwa ajili ya kusoma watoto kwa ajili ya kuitambua dini yao, huku tukiandaa utaratibu wa kujenga msikiti kwa ajili ya ibada. Eneo hili lililoko nyuma yangu liliopo eneo la Lwanzali Utusini. Eneo hili ndilo ambalo tunafanyia ibada sisi Waislamu ambao tuliopo eneo hili la Lwanzali. Tukakaa kwa pamoja kujadiliana kwamba tutengeneze mahali pa kufanyia ibada, kwa sababu eneo la kufanyia ibada msikiti huko mbali na eneo letu hili hapa tulipo Lwanzali. Kwa mazingira hayo tukakubaliana kwamba tutafute eneo. Baada ya kulipata hili eneo tukalinunua. Baada ya kulinunua tukaanza utaratibu wa kuandaa kwa ajili ya kufanya ibada, kama jinsi ambavyo tukatengeneza manyasi, tukatengeneza miti, kibanda cha miti kwa maana ya kufanyia ibada. Tofauti na ibada, tunasomeshea watoto wetu ambao walioko katika mazingira haya.
Hiya asubuhi.
Wanasoma mambo ya dini baada ya kutoka shuleni. Huu ndio utaratibu ambao tunautumia katika kibanda chetu hiki. Changamoto ambazo tunazozipata katika eneo hili katika kipindi hiki, moja, katika swala zetu za adhuhuri, moja, kwanza tunapata shida jua kali, kwa sababu kama linavyoonekana kwamba juu hakuna paa la aina yoyote. Lakini pia tunayo adha, ndugu zetu wa idara ya maji wamepitisha mabomba mbele yetu, lakini hatujapata uwezekano wa kuingiza maji kwa ajili ya kuchukua udhu. Hizi ni adha tunazozipata katika kipindi hiki, maji tunayapata mbali. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tunapata upepo mkali kipindi cha upepo, kwa sababu kama jinsi ambavyo inavyoonekana eneo letu hili tulilolitengeneza ni la manyasi. Upepo ukija kwa kweli unatupatisha mtihani mkubwa wakati wa kipindi cha kufanya ibada. Hizo ni changamoto ambazo tunazozipata kupitia eneo letu hili ambapo tulipo.
Na mpaka sasa hivi tumefikiana kwamba kwa mwenye bati, kwa sababu kipindi tunachoelekea ni kipindi cha masika. Kwa maana hiyo watoto wetu hapa wanasoma madrasa na sisi tunafanya ibada hapa. Kwa hiyo kwa mwenye bati kongwe, kwa mwenye bati mpya, tunakamatana kamatana kwa ajili ya kuchangia bati moja moja, tupate angalau tuwezeke hapa kwenye huu msikiti wetu, ili masika kitukuta itukute na sisi tumo ndani. Kwa sababu sisi hapa tulikokuweko huku Waislamu hali zetu ni duni sana. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi tunakamatana kamatana, hatujafanikiwa kupata bati na miti kwa ajili ya kituo chetu hichi. Kwa hiyo tunatafuta wahisani mbalimbali ambao wanaweza kujitolea watuletee bati pamoja na miti na mbao zile za zebra ama 2x2 zile.
Tunaomba wafadhili mbalimbali watuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu tuna mazingira magumu sana. Tunaomba msaada wao, tutoe hapa tulipofika, kutupeleka mbele na sisi tuweze kukaa kwenye kimvuli. Sababu tunaendea kipindi cha masika na sisi banda letu la msikiti liko wazi. Tunaomba wafadhili watusaidie tufunike banda ili tuweze kuwa mahali pema. Tulifanya jitihada zote na nyinyi mnaona kwamba hapo tumemwaga mawe, kuna mchanga na miti tumerundika. Kwa hiyo ndo hizo hatua tulizonazo, lakini bado Bado mifuko yetu ni midogo. Masika hii mvua ikianza kunyesha, kwamba banda liko wazi, watoto hawawezi kupata elimu ya dini tena, maana yake watasambaa, linaathiri. Lakini kuna mazingira mbalimbali, hata vitendea kazi vinakuwa havipo, watoto lazima washindwe kujiendeleza kielimu.
Kama vumbi likija, basi tunakuwa tunachafuka kwa sababu msikiti wetu haujawekewa ukuta. Jambo la pili, yani chini tunapokaa tunakalia turubai, yani tunakuwa tunaweza kuchafuka mara moja. Vile hakuna ukuta, basi wanafunzi wanaona uvivu hata kuja, maana mwanafunzi akija watu wakiwaona hapa wanapita wanamshangaa, kwa maana anakuwa hata kuja inakuwa usumbufu kidogo.